الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote Hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama موضوع خطبتنا اليوم كما وعدتكم في الجمعة الماضية أننا سنعيش مع 30 حديث من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذه الأحاديث تدور حول الصيام. Khutba yetu ya leo itakuwa ni kuendeleza khutba ya Ijumaa iliyopita. Kwa wale ambao wako sambamba nasi, Ijumaa iliyopita kwa taufiki ya Allah tulianza darsa maalum. Tulisema ya kuwa takriban tutachukua Ijumaa 3 hadi 4, tutaishi na hadithi 30 za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusu funga. Walaqad akhadhna 8 hadith fi aljum'ati almadiya. Ijumaa iliyopita tuliishi na hadithi 8 tu. Hivi hatuna budi sasa kuendeleza na kutazama Allah atatuwafikisha vipi katika siku ya leo, tutaishia hadithi ya ngapi, japokuwa hatuwezi kuzimaliza zote katika Ijumaa hii ya leo. Nataka nijitahidi na nataka kumwomba Allah msaada anisaidie kuzikamilisha hadithi 30 hizi Ijumaa ijayo biidhnillahi taala. Tuchukue Ijumaa 3 badala ya Ijumaa 4, kwani tayari tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi, kuna haja ya kuelezana mengi katika mwezi huu mtukufu. Katika hadithi ya 7 na 8 katika Ijumaa iliyopita tuliona na kufaidika namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akipokea ushuhuda wa Muislamu yoyote atakaye uona mwezi kwa macho yake. Ikiwa anamfahamu Bwana Mtume alikuwa hamuapishi na hamshuhudilishi, bali alikuwa anakubali ushuhuda wake, kama Abdullah ibn Umar Mtume alivyomkubali. Na namna gani Bwana Mtume anapojiwa na mtu asiyemjua, hata kama ni Muislamu, alikuwa anaamua kumpa mtihani na kumwambia ashuhudie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ijumaa iliyopita tuliwaahidi ya kuwa leo tutaanza, kabla kuingia hadithi ya 9, tutaanza zile kauli 5 za maulama wa Kiislamu juu ya ikhtilafu za kufunga. Ikhtilafu hizi za kufunga, wengine leo tumefunga, wengine wanategemea kufunga kesho. Haya yameanza lini? Napenda kusema kwa kinywa kipana kabisa, bikulli fasahatin wa balaghatin wa bayanin wa maani, ya kuwa haya yalianza toka enzi na enzi, na kauli kuu zilizopo juu ya ikhtilafu za kufunga ni kauli 5. Hebu pokea kauli ya kwanza kabisa. Kauli ya kwanza kabisa, na tukumbuke ya kuwa katika fiqhi haya mambo yanaitwa masail ijtihadiyya, ni masala ya kijitihada. Kila mwana wa chuoni amejitahidi kutoa rai yake kadri Allah alivyomwafikisha na kadri ya elimu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini napenda kutoa wito kwa Waislamu popote pale walipo duniani, ikhtilafu hizi za kifiki zisisababishe sisi kuvunja umoja wetu wa Kiislamu. Hizi ikhtilafu ni sunna tu, waweza kuita hizi ikhtilafu ni juu ya masala ambayo wameikhtilafiana wanawachuoni juu ya mambo yasiyokuwa ya faradhi. Umoja ni faradhi, mshikamano ni faradhi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Pamoja na kwamba kila mmoja ana uhuru wa kufuata kauli ya mwana wa chuoni anayemuona huyu anamridhisha na dalili zake zinamridhisha na dalili zake zina nguvu kuliko dalili za mwenzake. Kauli ya kwanza kabisa, na utaona maajabu siku ya leo, ikhtilafu zilizopo kwetu hapa Tanzania na Dar es Salaam labda hazizidi moja au mbili, wakati kauli ziko tano na inawezekana zikawa zaidi ya tano. Min alulamai alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, min alulamai man yara annahu idha thabatat ru'yatu alhilali fi ayi makanin thabata dhalika wa wajaba ala jami'i nnasi as-siyama fi ayi makanin kanu. Kauli ya kwanza kabisa, wapo katika wana wachuoni wanaoona wanaosema ya kuwa mwezi popote pale utakapoandama basi ni lazima juu ya Waislamu popote pale walipokufunga. Mwandamo ni mmoja na kufunga ni siku moja watu wote. Hii ni ya kauli ya kwanza. Nataka nikushangaze, nataka nikustaajabishe katika kauli hii inayosema mwandamo ni mmoja, na hii haina tatizo hata kidogo. Hakuna atakayethubutu kusema mwezi huwa unaandama mara mbili. Kwa Allah, ukishatumwa mwezi unaandama mara moja. Baadhi za nchi kutokana na jiografia wao watachelewa kuiona na wengine watawahi kuiona, lakini mwandamo ni mmoja. Kwa hivyo basi, kwa wale ambao kijiografia kwao hawawezi kuona siku ile, basi popote utakapoonekana na wakasikia, hawana budi ya kuungana na wenzao. Hii ni kauli ya kwanza, ni kustaajabishe au nisikustaajabishe? Ni kauli ya al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i. Wafuasi wa Shafi'i, jitahidini kumsoma Shafi'i. Wafuasi wa Shafi'i, jitahidini kumsoma imamu na misimamo yake. Baadhi shafiiyati fi asrina hadha baiduna kulla albu'di an al-imam ash-Shafi'i. Baadhi ya wanaojiita wao ni wafuasi wa Shafi'i wako mbali kweli kweli na al-Imamu Shafi'i alivyo. Mfano, katika maimamu wanne wa Kiislamu, imamu anaikataa khitma, kusoma Qur'ani kwa mtu aliyekufa, anapinga vikali mno, anasema soma utakavyosoma, maiti yule hafaidiki na kisomo kile kwa sababu yeye ameshakufa. Na Allah anasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hatolipwa isipokuwa kile alichochuma. Qur'ani iliyosomwa kwa mkusanyiko ule, thawabu atapata wale waliosoma ni katika chumo lao. Yule aliyokufa hakusoma yeye haiwezi kumfikia. Ni al-Imamu Shafi'i anasema hivi. Na wanaoongoza kwa kufanya mambo haya ya kusoma Qur'ani na kurehemu maiti kwa kuwasomea Qur'ani ni hao wanaosema sisi ni Mashafii. Sasa Shafii ni nani na wao ni nani? Shafii yuko wapi na wao wako wapi? Hii ni kauli ya kwanza kwamba kufunga ni siku moja dunia nzima. Mimi sitaki kuingia kwamba kimantiki kauli hii itakuwa haingii akilini, kwa sababu kuna nchi ambazo sisi na wao tumetofautiana masaa kadhaa. Sasa hivi kwetu saa 6:30 mchana, kuna nchi sasa hivi kwao ndo kwanza saa 10 usiku. Sitaki kuingia kule, na mimi nafasi hii siitumii kusema hii ndio sahihi na hii si sahihi. Mimi nanukuu, alafu wewe angalia nani utaridhika na kauli yake. Lakini nilitaka kukufahamisha katika maimamu wanaoona kufunga dunia nzima kwa pamoja, Shafii ni miongoni mwa maimamu hao. Kwa hivyo basi, mtu ukimwona akisema kufunga dunia nzima ni siku moja, ukimuita yale majina yale unaopenda kuwaita, ujue ya kuwa basi Shafii ndio takuwa babu mkongwe wa majina hayo, kwa sababu yeye pia anaona hilo. Amma alqawlu thani, kauli ya pili, min alulamai man yara annahu idha thabatat ru'yatu alhilali fi albuldan allati tatawafaqu wa tatasharak wa tatashabah fi matali'i alhilali wa fi at-tawqiti lazima au lazimahum jami'an an yasumu ma'a. Kauli ya pili, wako wanawachuoni waliosema si sahihi dunia nzima kufunga pamoja. Sikiliza vizuri, bali nchi zote duniani ambazo majira ni sambamba, muda ni ule ule, hawatofautiani, na hata kama watatofautiana hakuna tofauti kubwa baina ya nchi hizo. Labda nchi hii imeitangulia nyingine saa moja, hii imechelewa nyuma saa moja, madama ni majira yale yale, tofauti zilizopo baina yao ni saa nusu saa, tauqiti ni moja, basi usahihi nchi hizo zote zifunge pamoja. Yani Tanzania, Kenya, Rwanda na sisi tumetofautiana saa moja, Burundi, takriban East Africa, Saudi Arabia ambapo sisi na wao time ni ile ile. Afadhali Kigoma na Mwanza kuna kutofautiana fulani na Dar es Salaam kuliko Saudia. Afadhali Tanzania na Rwanda kuna kutofautiana fulani baina ya majira, hawa wamechelewa nusu saa au hawa wametangulia saa nzima kuliko Saudi Arabia. Kauli hii, nchi zote zinazokuwa pamoja katika majira na saa na dakika na muda wafunge pamoja. Hii ni kauli ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Ama kauli ya tatu, hii kauli hata al-Sheikh Al-Allama Al-Faqih Al-Usuli Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymin, yeye huwa anasema mimi naridhika na kauli hii, nchi zote ambazo majira yake ni sawa basi wafunge pamoja. Na ni kauli ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Ama kauli ya tatu, minhum man yara idha kanat almasafa baina baladin wa akhar masafata qasrin fala da'iya wala yalzam as-sawm au wala yalzam al-ittiba' hadha al-balad. Kauli ya tatu inasema hivi, nchi na nchi zikiwa mbali zaidi ya muda masafa ya kupunguza sala. Ndugu zangu, tunafahamu masafa ya kupunguza sala. Hakuna nas, dalili sahihi Nassun sahihun sarihun, dalili sahihi iliyo wazi kutoka katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizoonyesha sala ya safari masafa yake ni kilomita 10, 20, 30, hakuna, bali ni jitihada za maulama wao, hasa wengine katika Ash-Shafi'iyya, wao wameweka masafa zaidi ya kilomita 83 unapunguza sala. Yani Dar Chalinze ni zaidi ya kilomita 80, basi unaswali sala ya safari. Kibaha huswali sala ya safari kwa sababu Dar es Salaam mjini hapa na Kibaha haifiki kilomita 80 au 83. Sasa wako wanawachuoni waliosema kufuata nchi katika kufunga inategemea umbali wa nchi hizo. Ikiwa umbali wake ni zaidi ya masafa ya kupunguza sala, yani zaidi ya kilomita 83, basi hakuna kumfuata mwenzake. Sijui mnanielewa? Mfano, Dar es Salaam na Morogoro, Dar ifunge peke yake, Morogoro ifunge peke yake. Masafa yaliyopo baina Dar na Morogoro ni kilomita wanasema 200. Kilomita 200, ambapo muda masafa ya kupunguzwa sala kwa mujibu wa fuqahai ni kilomita 83. Kwa tayari Moro ishakuwa ni mbali kwa Dar, ina maana Moro ijitegemee, Dar ijitegemee. Kwa sababu gani? Nchi hizi mbili, mikoa hii miwili imetofautiana, yani iko mbali zaidi ya muda wa kupunguza sala, zaidi ya kilomita 83. Nafikiri naeleweka. Hii kauli inaweza ikakushangaza. Hii kauli kabla ya kuangalia nchi nyingine, ndani ya nchi sisi tuna mikoa 26, ina maana kila mkoa wafunge kivyake, kwa sababu hakuna mkoa ambao uko karibu na mkoa mwingine kwa mujibu, yani kwa kutumia kilomita 83 hizi. Mikoa yote iko mbali kwa mkoa mwingine zaidi ya kilomita 83. Kwa hii kauli manake inataka kutuambia ili ufuate nchi, angalia uumbali wenu, nchi ile na nchi yako. Unaweza kuswali sala safari ukienda? Ikiwa utaswali sala safari manake masafa ni marefu zaidi ya kilomita 83, basi ile nchi huwezi kuifata, kila mmoja ajitegemee mwenyewe. Ndio maana nakwambieni, ukifata kauli hii, ina maana katika nchi yetu tutafunga mara 26, kwa sababu kila mkoa uko mbali na mkoa mwingine zaidi ya kilomita 83. Hii ni kauli tumesema ni ya tatu. Amma alqawlu arrabi', kauli ya nne, minhum man yara anna as-sawma wal-fitra tahta waliyi al-amri ay amiri al-mu'minin wa amiri al-muslimin wa khalifati al-muslimin. Wako waliosema kufunga na kufungulia swala hili linarudi kwa khalifa na amiri wa Waislamu katika eneo waliopo. Ikiwa Waislamu watakuwa na amiri, khalifa, kiongozi ambaye anawaongoza kwa mujibu wa Uislamu, kitabu na sunna, na wamemteua wenyewe na anawaongoza kwa mujibu wa sheria, hapo nyote mko chini ya kiongozi yule. Akisema funga baada ya siku tatu, lazima mumtii amiri yenu au amiri wenu. Hii ni kauli ya nne, inarudi kwa amiri. Na ndio maana baadhi za nchi ambazo ni za Kiislamu wao wanamwangalia amiri anasemaje, khalifa anasemaje, qadhi anasemaje, ambaye ameteuliwa na Waislamu wote, ana uhalali wote na anaongoza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Katiba ya Qur'ani iko juu ya katiba zote ambayo yeye anaitumia. Ama kauli ya tano na ya mwisho, minhum man yara annahu idha kanat almanatiq walaqtar kabira falikulli qatarin ru'yatuhu wa hukmuhu. Na hii ni kauli ya alimamu Abu Hanifa, imamu wa kwanza. Anasema maadama miji ni mikubwa na kila mji uko mbali mno na mji mwingine, msiwalazimishe mji huu kufata mji huu, nchi hii kufata nchi hii. Kila nchi na hukumu yake, kila mji una hukumu yake.
Hii ni kauli ya Alimamu Abu Hanifa, yeye anaona kwa mujibu wa kauli zake, yani lisanu hali ya kauli yake, hata hapa kwetu Morogoro msiwafate, Dodoma msiwafate, Arusha msiwafate. Ndo kabisa Arusha ni zaidi ya masaa 6 kutoka Dar es Salaam. Kila mmoja afunge na mkoa wake na yule shekhe wake wa mkoa na amiri wake wa mkoa na kadhi wake wa mkoa na khalifa wake wa mkoa. Hizi ni kauli tano ambazo wanawachuoni wa Kiislamu wamehtilafiana juu ya masala kama haya. Sasa hili niliache kama ilivyo, wewe utaweza kujua kauli gani ambayo inakupendezesha, kauli gani ambayo itakuwa ina nguvu kuliko kauli zote. Alhadithu tasi, kwa haraka haraka tuchukue hadithi ya 9. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala man lam yubayit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Hadithi inayozungumzia nia, ndugu zangu, kuwa makini na mimi. Asiyelala na nia, yule ambaye analala usiku kwa ajili ya kutegemea kuamka kesho, wakati analala ikiwa hakuweka nia ya kuamka na funga kesho yake, huyo funga yake haikubaliki. Hadithi hii ameitoa al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2454, At-Tirmidhi kwa nambari 730, An-Nasai yeye anasema ni hadithun mawquf, yani sio marfu', imeegemezwa kwa masahaba, yani ni khabari au ni athari, wala sio hadithi. Lakini al-Imamu Ibn Khuzaima anasema hadithi hii ni marfu', ni moja kwa moja imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Khuzaima ameikubali kwa nambari 1933. Ibn Kathir katika Tuhfatu Talib ukurasa wa 356 anasema hadha hadithun hasanun jayyid, hii ni hadithi nzuri, hadithi hasan, bimaana ni katika daraja za hadithi zinazokubalika. At-Tirmidhi anasema huwa asah, ni hadithi sahihi zaidi, na Ibn Hazm anasema isnaduhu sahihun, hadithi hii ni sahihi. Hadithi inazungumzia nini? Kuweka nia ya funga ya faradhi tokea usiku. Usipolala na nia, ujue ya kwamba funga yako ya kesho yake haitokubalika. Ama hadithi ya 10 ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Ad-Daruqutni katika mjaladi wa pili nambari 175, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la siyama liman lam yafridhu min al-laili, hakuna funga itakayokubalika kwa yule ambaye hakuweka nia ya ulazima wa kufunga kesho yake. Nia manake nini ndugu zangu? Nia ambayo mnasikia maimamu wengi wakiwatamsha watu misikiti mbalimbali si sahihi. Naomba niseme kwa kinywa kipana, hawana dalili ndugu zangu katika hilo, na kama wana dalili, nasun sahihun sarihun an rasulillahi au an sahabati rasulillahi au an ulamaina alajilla fahatu burhanakum. Kama watakuwa na dalili sahihi kutoka kwa mtume au masahaba wa mtume au wanawachuoni wa Kiislamu, ndugu zetu hawa tutawataka kusema kweli watupe dalili. Nawaitu watu, nawaitu sauma ghadin, sauma ghadin si sahihi ndugu zangu, haina mshiko, ni mazoea na mazoea yana taabu. Sitokupeni kitabu hata kimoja cha mwana wa chuoni wa Ahlusunna wal Jamaa kwa kuhofia pasije pakasemwa mtunzi mwenyewe si ndo wale wale.
Nitatoa kitabu cha wafuasi wa Imamu Shafi'i wakubwa katika Mashafiia wanaoniunga mkono mimi ya kuwa aniyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni, watalaffudhu biha bid'a, na kuitamka mdomoni ni bid'a. Vinginevyo tutawauliza, kwa nini tu mnawatamsha watu katika funga, hamwatamshi katika sala? Inabidi stau stau. Haya, kwa pamoja, nawaitu usalli salatal jumuati rakaataini lillahi ta'ala. Kwa nini hilo hamtamshi, mnatamshwa hili? Kama ingelikuwa ni dini hiyo, basi isingebagua. Ama katika sunna imethibiti kwa Mtume ibada zote za Uislamu, ibada aliyotamka nia yake kwa mdomo, katamka kwa mdomo, ni ibada ya hija peke yake. Amesikika wazi wazi akisema nawaitu hajjan wa umra, nanuia hija na umra. Mtume huyo huyo aliyotamka nia katika ibada ya hija na umra, japokuwa nia si kutamka, nia ni kunuia, lakini Mtume ibada aliyotamka mdomoni kwamba anafanya ibada fulani ni ibada ya hija tu. Ibada zote zilizobaki alikuwa akitamka, akikusudia, akiazimia, akinuia moyoni. Ndugu zangu, huwa anapenda kutoa mifano inayoingia akilini. Umeweka nia leo ukaswali msikiti wa vetenari, ulisema nyumbani, chumbani, mke wangu na watoto wangu, na waitu Ijumaa ya leo piga ua garagaza, lazima nikamsikiliza Kishki. Hakuna. Utakutana na mtu njiani, unasema mguu wako leo nimenuia nikufate. Mbona kusema alo fulani na waitu kuja kwako? Ni kuazimia moyoni. Tuambiane ukweli jamani, haya ni mazoea. Ukisema mnaonekana tayari mnakuja na jambo jipya, lakini naomba nikupe kitu cha kushangaza kabisa. Hichi kitabu hakuna asiyekubali katika ndugu zetu wote wa Ashafiia, maarufu kweli kweli katika vitabu vya fiqh, kinaitwa Muqaddimatul Hadharmiyya. Na huwa nashangaaga nikitoaga dalili katika vitabu hivi, baadhi ya ndugu wakiona tumepigwa na nyundo yetu wenyewe, wanachomoka wanasema kitabu gani kile? Kitabu kidogo. Kama kidogo, mbona siku zote hamkutuambia kidogo, mnakisifia kikubwa. Tukitumia sie mnasema kidogo. Sisi tunaamini kitabu kikubwa hichi. Muqaddimatul Hadharmiyya, ukurasa wa 33, tahta alhamish, mwishoni kabisa, katika chini ya mstari, maandishi ya nyuma kabisa, anasema mtunzi, sabaqa an dhakarna, tumetangulia, imetangulia, tushasema humu ndani, maana yake anna talaffudha binniyati laysa min as-sunna, kutamka nia mdomoni si katika sunna. Lianna niyata mahalluha alqalbu, kwa sababu nia pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo sijaja na dini mpya, nimechukua katika Muqaddimatul Hadharmiyya, mwana wa chuoni wa Kiyemeni ni Al-Sheikh Al-Allama Al-Faqih Abdullah Bafadil Al-Hadharmi Al-Shafi'i, na anakubalika na vitabu vyake vinasomwa. Anasema kutamka nia mdomoni si katika sunna. Waweza kushangaa, Shekhe kasema si katika sunna, lakini Kishki anasema ni bid'a. Mbona shehe mwenyewe kusema bid'a? Jawabu ni kwamba mafhumu al-mukhalafa, aksu ya sunna ni bid'a, kinyume cha sunna ni bid'a. Unaposema hii si sunna, maana yake hii ni bid'a. Ameamua kupunguza makali tu shekhe, lakini jamani, nia pahala pake ni moyoni na haitamkwi mdomoni. Kitabu hichi kinakutosha tu, Al-Muqaddima Al-Hadharmiyya, ukurasa wa 33. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni hadithi ya 9. Ama hadithi ya 10 ni ile hadithi iliyozungumzia, ni hadithi ya 10. Sasa tuchukue hadithi ya 11. Angalia jambo linashangaza. Kama uko makini na mimi utapata maswali hapa ulipo. An Aisha zawji an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qalat Dakhala alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin faqal hal indakum shay? Qulna la. Qala fa inni idhan saim. Thumma atana yawman akhar faqulna uhdiya lana haysun faqala arinihi falaqad asbahtu saima faakal. Hadithi ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1154. Aisha anasema mke wa Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad. Yani nataka niongeze niseme ni barafu wa moyo wa Mtume Muhammad. Nasema maksudi kwa sababu kuna watu hawampendi Aisha na wanamlaani, na kwa imani hiyo watakwenda motoni. Unachafua tandiko la Mtume Muhammad, unaitia dosari. Godoro la Mtume Muhammad unaitia dosari, utapata usalama kweli wewe siku ya siku? Anasema siku moja Mtume, haikuwa Ramadhani, alikuja nyumbani kwake baada ya alfajiri. Kama mimi na wewe tunavyokuja, anasema mama fulani, kuna chochote? Mtume aliwauliza wake zake, kuna chochote? Ni ishara kwamba anataka breakfast, anataka chakula cha asubuhi, chai. Aisha akasema la, leo Mtume hamna chochote humo ndani. Akasema fa inni idhan saim, basi mimi nimeshanuia kwamba nimefunga. Vipi hadithi iliyotangulia Mtume aseme asiyelala na nia tokea usiku kabla ya alfajiri funga yake ya kesho yake haikubaliki, na yeye anaweka nia kumeshakucha, jua imeshachomoza, tena baada ya kuamka na nia ya kunywa chai, baada ya kukosa chai ndiye anatia nia. Hadithi zinagongana? La, an-nusus as-sahiha ash-sharifa al-mubaraka la tataarad. Dalili sahihi zilizobarikiwa, maneno ya Mtume Muhammad hayagongani, labda hadithi moja iwe dhaifu. Hii iliyosema asiyelala na nia tokea usiku inakusudia funga ya faradhi, inataka nia tokea usiku. Wanawachuoni wanaikhtilafiana, wako waliosema kila siku ya Mungu unapoweka ubavu weka nia kwamba kesho tena nafunga, na wako waliosema hapana, unaweza kuweka nia ya pamoja kwamba Ramadhani yote mimi nafunga, labda imtokee dharura, kaumwa, akiugua akapona, arinyu tena nia yake, kwa sababu ile nia moja imevurugika katikati. Funga ya faradhi nia yake inahitaji kabla ya alfajiri uwe umeazimia na kunuia huko usiku wa manane. Hii ni funga ya sunna. Ina maana hata wewe waweza kuamka mpaka saa 6 mchana hujanywa chai, huna appetite ya kula, ukasema hapana, bora nipate thawabu nifunge. Hii inaingia akilini kwa sababu funga ya sunna ikiwa tokea jua inachomoza hujala kitu, waweza kuweka nia yake muda ule ambao jua tayari imeshachomoza. Ushahidi ni huu kama mlivyotangulia kusikia. Siku hiyo Mtume kafunga. Ikaendelea siku nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja tena, alishanuia kufunga, anajua itakuwa ni vile vile bila bila, lakini aliamua ulize tu, leo tena kuna chochote? Kwa sababu leo bwana nimejiandaa mapema, nimeamka na funga yangu ya sunna. Sasa Mtume, kama umeamka na funga ya sunna, kulikuwa na haja gani ya kuuliza? Ni mafunzo, ni mafundisho, ni ibra mbalimbali tunapewa sisi hapa, ya kwamba Mtume maisha yake yalikuwa ni ya kawaida sana. Alikuwa akipata na akikosa, na alikuwa hanunguniki na hamkufuru Mungu. Kuna watu akikosa, shekhe, utafikiri kapigwa, ananuna watu wote, anawachukia wagomvi wake. Kama hana, mtanie kidogo tu, sawa, aliyenipa ndio aliyoninyima ndio aliyekupa. Tumefika huko tena ndugu yangu, vipi, mbona unasubira? Mtume alikuwa ni wa kawaida, anakosa na anapata. Sasa leo nimeamka nafunga, niambieni kuna chochote? Aisha akasema laqad uhdiya lana Tumeletewa aina fulani ya chakula inaitwa hais, wa Yemen wanaita harisa, Waswahili wanaita boko boko, design fulani kama hiyo. Akasema arinihi, sitofungulia mpaka mnionyeshe kwanza. Akaonyeshwa. Alipouona manake umemvutia, akafungulia. Na yafaa kufungulia funga ya sunna ikiwa utakamatwa mkono na Muislamu mwenzio, lazima tukale pamoja na unamfahamisha nimefunga. Inapendeza umwambie nimefunga ili akubali udhuru yako, lakini akikung'ang'aniza, hii ni sunna tu, kesho waweza kufunga, njoo ule kwangu. Maulama wanakubali kuvunja funga ya sunna kwa kumuunga mkono na kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu mwenzako. Ikiwa unahisi ukila kwake atasikia furaha kupita kiasi, na inaleta upendo na mshikamano. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo aliamka na funga ya sunna na kaivunja. Hii ni funga za sunna, ama funga ya faradhi haiko hivyo, lazima tokea usiku uwe umeweka nia. Alhadithu thani ashar, hadithi ya 12 kwa haraka haraka ni hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, na katika ilmu alhadith ukisikia muttafaqun alayhi maana yake maimamu wawili ash-shaykhani, mashekhe wawili maarufu duniani Bukhari na Muslim, wamekubaliana na kuwafikiana katika mapokezi ya hadithi hiyo kwa namna zote, kwa sanadi, kwa namna zote zile ambazo zinafahamika katika mapokezi ya hadithi. Ukisikia kapokea Bukhari na Muslim, maana yake hadithi ni sahihi. Bukhari amepokea kwa namna yake na njia zake, na Muslim kapokea kwa namna yake na njia yake. Lakini muttafaqun alayhi, wote wameipokea kwa namna moja, njia moja, design moja, utaratibu mmoja. Hadithi hiyo ina nguvu zaidi kuliko, ni daraja ya kwanza ya usahihi katika hadithi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawatoacha kuwa katika kheri pindi tu watakapokuwa wanawaisha kufuturu. Hadithi hii inatutaka tuwahi kufuturu, na mpaka Mtume anaongea maneno kama haya inaonyesha kuna watu zama zake walikuwa wanachelewa kufuturu. Al-iftar, al-futur ni kile kinachoitwa breakfast cha kwanza kinachoingia kinywani, na sio kile chakula huku magimbi, huku maharage, huku chapati, huku sijui kuna mchuzi wa nazi. Ile ni chakula, haitwi futari. Futari ni cha kwanza kinachoingia kinywani. Ina maana Mtume anataka kutuambia kwamba muda ukifika tu tufuturu, tuingize chochote kinywani. Hapo hata mkipoteza dakika 10 20, mkaamua kuswali, mkatoka hapo ndio mkaenda kula kile chakula kilichoandaliwa, si tatizo. Lakini ile ya kwanza lazima watu waiwaishe. Na inanikumbusha hadithi ya Anas. Walitoka safari siku moja, Mtume akawa anamwambia Anas, ijdah lana, ijdah lana Anas, na kuona unatuwekea usiku, andaa futari, muda umeshafika. Anas anagoma, anasema ya Rasulullah, amamaka naharun, ewe Mtume wa Allah, bado mchana kweupe Mtume, jua haijazama. Mtume anasema ijdah lana, nakwambia andaa futari, muda umefika. Kipi kilichotokea? Anas baada ya kuandaa kile alichokiandaa walifuturu. Naomba nieleweke, asije katokea mtu akafungulia kabla ya muda. Qur'ani imeweka wazi taimu ya kufunga na taimu ya kutofunga. Qur'ani inasema katika aya iliyo maarufu kabisa, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Na Mtume katika hadithi anasema idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim. Usiku ukija kutokea huku, unapotokea usiku, mchana ukiondoka kuelekea katika maficho yake, jua likazama, tayari mfungaji ameshafuturu. Ndugu zangu, hadithi ya 13 ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Huraira, ni hadithu al-Qudsi, na al-hadithu al-Qudsi mpokezi wake ni Mtume Muhammad kutoka kwa Mola wake, kama ilivyokuwa alhadithu nabawi, hadithi za Mtume, wapokezi ni masahaba wa Mtume kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika hadithu al-Qudsi, ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, waja wangu ninaowapenda zaidi, wanaopendezesha zaidi kwangu mimi ni wale wanaowaisha kufuturu. La shaka maneno haya kujirudi kwake mara kwa mara inaonyesha kuna watu walikuwa wakizembea kuwahi kufuturu kile cha kwanza kinachoingia kinywani. Alhadithu rabi ashar, ama hadithi ya 14 ni hadithi ya Salman ibn Amir ad-Dabbi radhiyallahu anhu. Sasa katika hadithi hii Mtume anatujulisha kitu gani cha kufuturia. Hadithi ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2355, al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 658, Ibn Majah kwa nambari 1699, Ahmad katika Musnad mjaladi wa 4 kwa nambari 17, na Ibn Khuzaima kwa nambari 2067, na Ibn Hibban kwa nambari 3515. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha aftara ahadukum, atakapofuturu mmoja wenu, atakapotaka kufuturu mmoja wenu, yani anapotaka kuingiza kile kifungua kinywa, falyuftir bitamri, basi afuturu kwa tende jamani. Fa in lam yajid, ikiwa atakosa tende, fabilma, basi afuturu kwa maji. Kwa nini? Fa innahu tahurun, kwani maji ni tahara. Sikiliza vizuri, wengi wetu tunakosa fadhila ya kuchukua sunna hizi ambazo tunazipuuza tukidhani ya kuwa ni vijisunna vidogo vidogo, ndio tunavyodhania, lakini hakuna sunna iliyo ndogo na haifai kudogesha sunna za Mtume Muhammad. Na kila alichokifanya Mtume kina hikma ya hali ya juu na faida kwako wewe kama Muislamu. Utafikiri leo Dar es Salaam Mtume anasema idha aftara ahadukum, atakapofuturu mmoja wenu, falyuftur bilvisheti, falyuftur bisambusa walkababu waljuisi walvijoti. Hakusema Mtume hivyo. Hivi vyakula kama unavyo utakula tu. Waona taabu kuchukua tende yenyewe, ni tende moja inatosha, ala alaqal, kwa kiwango cha chini. Na Mtume alijua kuonyesha kwamba yeye ni profesa, alijua kwamba si watu wote watapata tende, na ndio maana asema fa illam yajid, na ikiwa utakosa tende futuria kwa maji. Kuna mtu atakosa maji dunia sasa? Hata maji ya bombani za msikitini pia utakosa. Angalau basi unywe kidogo. Cha kwanza imeingia kile alichoelekeza Mtume, pata zile baraka za sunna za Mtume. Alafu ile juisi yako sijui kinini kunywa, hamna tabu. Vichori vinini kula, hamna tabu. Na hii haina maana ukifuturia hivyo vitu nilivyovieleza hapa funga inaharibika. Hapana, umekosa fadhila nyingi kabisa. Ama hadithi ya 15 ni hadithi ya Anas Inayozungumzia sasa daku. Angalia Mtume alivyokuwa profesa katika futari, kaelekeza vitu vya kufuturia. Kifungua kinywa kazungumzia ni viwili tu, tende au maji, ili upate baraka, upate sunna, upate fadhila, upate kheri. Ama katika daku kaweka open, jaala almas'alata mas'ala maftuha wa wasi'a, hakulazimisha kwamba jamani tasaharu, kuleni daku ubwabwa bimchuzi, hakusema. Kwa nini? Utagundua kwamba Muhammad ibn Abdullah ni daktari wa madaktari na ni profesa wa maprofesa na ni mwalimu wa walimu sallallahu alayhi wasallam. Njoo katika hadithi ambayo ni muttafaq alayhi vile vile, Al-Bukhari ameipokea kwa nambari 1923 na al-Imamu Muslim kwa nambari 1095. Ni hadithi ya Anas. Mtume anawahimiza masahaba zake na umma wake kwa ujumla wasilale usiku bila ya kula daku. Akasema tasaharu, tasaharu, jamani kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani katika kula daku kuna baraka. Na katika lugha ya Kiarabu as-sahur ikiwa na fatha ni kile chakula, as-suhur ikiwa ina dhamma ni ule muda wa kula daku. Katika Qur'ani imekuja wa bil ashari hum yastaghfirun. Ashar ni usiku wa manane, na sahur sumia sahuru bisahuri, daku imeitwa daku liannahu yukalu fil ashar, kwa sababu inaliwa usiku wa manane. Ama ukila daku saa 4 usiku, hii ni chakula tu wala si daku, baraka ya daku hupati. Saa 5 usiku halkadhalika, 6 usiku halkadhalika. Muda wa kula daku kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad. Kwa sasa naweza kwa tathmini yangu na kiasi yangu, na kama nitakosea ni mapungufu yangu kama mwanadamu, waweza kusema saa 10 usiku hasa ndio muda wake. Adhana ya kwanza ya alfajiri haizuii mtu kula daku, bado unaendelea kula daku. Lakini angalia Mtume alivyokuwa ni profesa, hakusema lazima tufuturie tule daku kitu maalum, kama alivyotuambia futari tufuturie kitu maalum, tende na maji. Daku akasema walau wa illam yajid ahadukum illa jur'ata ma'in, hata kama mmoja wenu amekosa chakula usiku ule wa manane, basi aamke hivyo hivyo, angalau anywe hata maji, anapata baraka ya daku, kwa sababu Mtume anajua matumbo ya watu yanatofautiana, yeye ni daktari. Vinywa vya watu vinatofautiana. Kuna mtu akilala ukimamsha saa 8 usiku ukimpa chakula atakuwa mgonjwa pale, hata mwezi mzima atalazwa, utumbo wake hauwezi kukubali chakula kwa mtindo huo. Kwa hiyo amka hata maji kunywa ikiwa utashindwa kula kile chakula katika ule muda. Basi unaamua kula chakula chako saa 4 usiku, kula, lakini saa 10 amka angalau kunywa maji upate baraka ya daku. Akawatoa masahaba waswasi, akasema la yaghurrannakum adhanu Bilalin. Al-Imamu Al-Albani rahimahullah, Bukhari wa zama hizi, ana mkanda mzima anazungumzia tafsiri ya hadithi hii. Adhana ya Bilal isiwatishe, isiwahofishe. Innama huwa yuadhinu fil layl, adhana yake ni usiku mkubwa kabisa. Bimaana adhana ya kwanza endeleeni kula tu, isiwachanganye. Adhana ya pili ya Abdullahi ibni Ummi Maktum ndio adhana itakayostopisha kula kwenu daku zenu. Ama zama zetu, Allah atuhidi sisi sote, adhana hizi zinavunjwa kwa maksudi, na mpiga adhana anaweza akafika mapema mno saa 9:30 usiku akafika msikitini, akasikia raha kutoa mawaidha msikitini, swala kweupe, kumekucha, wacha kulala. Jamani, kwanza ni kero, pili si dini, tatu si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo adhana za mwanzo zinakufa. Lakini angalia Uislamu ulivyokuwa ni dini ambayo imenyoka na haina kona kona ndani yake. Mtume anasema katika hadithi, idha adhana almuadhinu walinau fi yadi ahadikum. Umeamka ghafla, umechelewa kuamka, labda alam uliyoweka imeshindwa kukuamsha mapema, ndio kwanza unachukua unakunywa chai au maziwa au chochote unakula, tayari kile chakula umeshakishika mkononi. Tahamaki, adhana ya kukuzuia wewe kula imeshapigwa, kuangalia saa, kumbe muda umefika. Mtume anasema ikiwa tu muda tu ule chakula kiko mkononi, kile kilichokuwa mkononi kimalizieni na usikirudishe. Na Al-Imamu Al-Albani rahimahullah katika mkanda huu wa la yaghurrannakum adhanu Bilalin alizungumza habari hizi pia kama mwana wa chuoni wa Kiislamu. Sasa basi, usije ukaleta ujanja ujanja katika dini ukasema madama nimechelewa kuamka, wacha nishikilie sahani yangu ya ubwabwa, hata adhana ikilia basi unajua mimi naendelea nayo. Hiyo sio katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumalize na hadithi ya 16. Ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari, ni muttafaqun alayhi katika Sahih al-Bukhari. Katazame hadithi nambari 1965, katika Sahih Muslim hadithi nambari 1103. Hadithi ya Abu Huraira anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil wisali, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza funga ya kuunganisha. Funga hii pengine mimi na wewe hatujawahi kufunga, imekatazwa, lakini masahaba waliwahi kufunga, na Mtume kuonyesha alikuwa ni kidume, funga hii alikuwa akiifunga. Sisi ni masaa 12 tu, muda ule wa futari Mtume alikuwa wakati mwingine anaunganisha, anafunga masaa 24 ndio anakuja kufuturu. Masaa 48, siku mbili mfululizo, hamna kula mchana usiku, kuonyesha kwamba yeye ni kidume. Siku moja Mtume alikataza funga hiyo, lakini wakamwambia fa innaka tuwasil ya Rasulullah, mbona wewe Mtume unaendeleza funga hii, unaunganisha ufuturu, hamna futari hamna daku, hivyo hivyo tu. Akamwambia ayyukum mithli, nani anaweza kawa kama mimi katika nyinyi? Fa innama abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi mwenzenu nikilala Allah ananilisha na ananinywesha. Wanawachuoni wametunga mijaladi mzima wanazungumzia vipi Allah anamlisha na anamnywesha. Ikiwa ni chakula cha uhalisia kama chakula, basi itakuwa alikuwa haunganishi, kumbe alikuwa anakula kwa siri. Habari nzito. Kaa kitako usome uelewe wanawachuoni wanaongea nini. Kuwa na upeo angalau unaelewa, si unadaka mawili matatu na kurupuka nayo na wewe unakwenda kutoa fatwa. Hii ni dhima. Masahaba wakagoma kufungulia, akasema hii bwana lazima tufunge naye na sisi kuunganisha. Si kwamba wamemuasi, walimgundua kuwakataza kwake, amewakataza kwa upendo na huruma, anawahurumia. Walipogundua Mtume anafanya kuwahurumia, wakasema sisi pia ni wanaume vidume na sisi, ngoja tufunge hivyo hivyo. Mtume akasema mnajifanya vidume sio, ngojeni kuonyesheni. Akaendelea nao siku ya kwanza. Angalia hadithi inasema, falamma abau an yantahu anil wisali wasala bihim yawman thumma yawma. Walipokataa kufungulia akaunganisha nao siku ya kwanza, siku ya pili. Kumbuka masaa 24, masaa 24 tena, siku kwa siku hiyo. Bahati ya maswahaba, thumma raau alhilala, mwezi mwandamo wa Shawwal ukaandama. Mtume akawaambia, lau taakhara alhilalu lazidtukum kalmunakkili lahum hina abau an yantahu. Akasema bahati yenu mwezi usingeandama, ningeendeleza hivyo hivyo na mngeona nyinyi kama mngechemka au msingechemka. Hii ni hadithi ya 16. Ama hadithi ya 17 ni hadithi aliyoipokea Al-Bukhari kwa nambari 1903. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Tubakie hapa, hadithi ya 17 tutaanza nayo Ijumaa ijayo bila ya kukosa biidhni al-Maula jalla fi ulah.
Na tunamwomba Allah aendelee kutuazima pumzi na uhai na umri mrefu wenye kheri na baraka, tuweze kumtumikia yeye na tuweze kuitumikia dini yake. Ijumaa ijayo utakuja kuona maajabu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati amefunga alikuwa akibusu wake zake, alikuwa hata akiwachezea wake zake, namna alivyokuwa kidume. Lakini sisi tumeshauriwa tusifanye hivyo. Kwa sababu gani? Imekuja hadithi katika Bukhari, Mtume alikuwa na nguvu za wanaume 30. Mimi na wewe tia maji, tia maji, tusijaribu kufanya kitu kama hicho. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak ijma'na ghadan fil firdaus al'a ma'a an-nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا هداة مهديين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.